PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Habari za asubuhi ndugu mpenzi mtazamaji wa Uhondo Online TV, na hiki ni kipindi chako pendwa kabisa cha Uhondo Magazetini, na siku ya leo, asubuhi ya leo, utakuwa nami Lennox Noel kukusafirisha kwenye anga mbalimbali za magazeti yaliyojaa taarifa zilizojiri hapa nchini. Tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kuu inasema Samia acharuka, awapasha mawaziri manaibu kugombea safari maslahi binafsi, azungumzia tena majukumu mapya ya Lukuvi. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Mbio za uspika zinavyoaibua mafichoni CCM. Kabanga kufungua fursa mpya ya madini. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Shahidi aeleza namba ya Mbowe ilivyofanya miamala. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Mbivu mbichi hatima ya Sabaya kujulikana leo. Habari hii utaipata ukurasa wa 6. Huyu ndiye mrithi wa panya Magawa. Habari hii utaipata pia ukurasa wa 3. Wagogo kwa msiba tu huambii kitu. Habari hii pia utaipata ukurasa wa 8. Nikurusha kwenye gazeti la Habari Leo. Jambazi awakata mapanga polisi watatu. Askari FFU amfunga pingu mzazi mwenzi na kumnyonga afa. Habari hii utaiona kwenye ukurasa wa 4. Samia awafunda mawaziri. Dr. Mpango apigilia misumari. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Wana CCM wapigana vikumbo kumrithi Ndugai. Habari hii utaiona ukurasa wa 3. Na tukirukia gazeti la Uhuru Vijijini, Rais Dr. Mwinyi apongeza ushirikiano wa JKT na JKU. Rais Samia akemea ukiukwaji wa maadili, aonya nina mafaili ya kila mmoja wenu, mnapishana viwango vya makosa lakini kila mmoja na dosari zake. Kwa hiyo ukiangalia zile dosari unagundua kuwa kiapo cha maadili hakifuatwi. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Askari JKT amuua baba yake mzazi kwa kumchoma kisu. Kumbukumbu, Profesa Mwandosya ashauri kumbukizi ya miaka 100 ya kuzaliwa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwandishi wa Uhuru WP Johari azikwa, inaendelea ukurasa wa 5. Kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kuu ni Rais akemea tabia ya kuvujisha siri. Kesi ya kina Mbowe yazidi kunguruma da, inapatikana ukurasa wa 3. Akamatwa kwa kupanda bangi katika ofisi ya Rais Afrika Kusini, hii utaipata ukurasa wa 19. Profesa Ndalichako Mkenda wapeana wosia Dodoma, habari zaidi ukurasa wa 4. Askari JWTZ atuhumiwa kumuua baba yake mzazi, habari zaidi utaipata ukurasa wa 4. Kampuni inayojenga eneo la Machinga yapewa somo. Kwa taarifa zaidi utaipata ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Na kwenye gazeti la Jamvi la Habari, habari kuu, Rais Samia awawashia moto mawaziri manaibu, awaonya kuhusu migongano ya maslahi binafsi na utoaji siri za serikali, awakumbusha wabeba mizigo wa viapo na kulitumikia taifa. Inapatikana ukurasa wa 5. Awaapisha balozi wa Tanzania nchini Kuwait na katibu mkuu ujenzi. Siri vijana wengi CCM kujitosa uspika, hii hapa. Habari hii utaiona ukurasa wa 4. Nape awajulia hali majeruhi ajali ya waandishi. Profesa Mkenda aja na mwarobaini changamoto za elimu. Hii ni gazeti la Jamvi la Habari. Na tukihamia kwenye gazeti la Nipashe, askari wa JWTZ matatani tuhuma kumuua baba yake. Na taarifa kuu hapa, Rais Samia atema nyongo, ataka taasisi uraisi iheshimiwe, aonya upendeleo, undugu, ajira, aagiza. Endelea kusoma habari hii kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa 2.
Mwanasheria wa Airtel aeleza alivyochunguza simu ya Mbowe. Habari hii utaiona ukurasa wa 22. Polisi watatu wajeruhiwa wakimkamata mtuhumiwa wa ujambazi, ukurasa wa 3. Profesa Mkenda ageukia mitaala ya elimu. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema anatarajia kutafuta wataalam wabobezi katika sekta ya elimu. Habari hii pia utaipata kwenye ukurasa wa 6. Mwinyi apongeza ushirikiano JKT JKU. Basi mpenzi mtazamaji, gazeti hili la Nipashe linatufikisha tamati ya kipindi chetu pendwa kabisa cha Uhondo Magazetini. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Lennox Noel. Endelea kubaki hapa Uhondo Online TV kwa taarifa na vipindi mbalimbali.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma.